Taarifa ambazo amekuja kuzitoa Chief Goodlive kuhusiana na aliyekuwa msanii wake ambaye ni Pijo, kwa maana maneno amekuwa ni mengi sana huko mitandaoni. Sasa kaja kufafanua ama kaja kutoa ufafanuzi kuhusiana na kumalizana naye ama kusitisha mkataba ambao alikuwa anaendelea kumsimamia. Kuna vitu vitatu ambavyo ameweza kuvitaja ambavyo anahitaji kabisa kwamba msanii wake awe navyo, au yeye anahitaji kwamba msanii wake pindi anapokuwa amemsaini katika lebo yake anahitaji aweze kumuona msanii, ajue anakula nini, ajue anatoka na nani. Hivyo ndo vitu ambavyo Chief Goodlive anataka kuvijua kwamba msanii wake anakuwa analala sehemu gani. Chief Goodlive amekuja kutoa ukakasi ambao umekuwa na watu wengi ambao wakiendelea kuongelea kuhusiana na Pijo, wakidai kwamba Chief Goodlive ameshindwa kuendelea kumanage Pijo. Kiukweli tunaweza tukizungumzia kabisa katika uhalisia hiki kitu ambacho kinazungumzwa na mashabiki, huo sio ushabiki, na wanachokizungumzia ni mashabiki ambacho wanachokisema kwamba Chief Goodlive kashindwa kumanage Pijo, cha kwanza sio kweli. Kutokana na Chief Goodlive ameweza kukaa naye Pijo kwa muda mrefu, ameweza kumtafutia wasanii ambao ni wakubwa zaidi, ameweza kufanya nao kazi, lakini pia ma legend ameweza kufanya nao kazi Pijo akiwa chini ya Chief Goodlive. Lakini pia Chief Goodlive amekuja kutoa taarifa ama amekuja kutoa akidai kwamba tarehe 9 anaenda kutambulisha msanii mwenye kipaji cha kipekee na mwenye kipaji cha kushangaza hajawahi kutokea hapa nchini Tanzania, anaenda kukaribishwa katika game la Bongo Flava. Chief Goodlive amekuwa na kawaida tangia ametangaza lebo yake, amekuwa na kawaida moja kila mwaka alidai kwamba au aliweza kusema atakuwa anatambulisha angalau msanii mmoja ambaye anakuwa na kipaji cha kushangaza zaidi. Sasa Pijo tayari washamalizana naye, na ukiingia katika upande wa page ya Pijo, Instagram, Facebook, mitandao yote ya kijamii ambayo anaitumia Pijo kwa sasa hivi, of course kwamba picha za kipindi cha nyuma ameweza kuzifuta kwa sasa hivi, kuna picha yake tu Pijo. Na Chief Goodlive ameweza kuwatoa watu wasiwasi akidai kwamba akaunti zake za kimitandao ya kijamii ni anazitumia yeye mwenyewe Pijo, kwa maana page ya Instagram hana tena Chief Goodlive, lakini pia page zingine ambazo ni za Pijo anazimiliki yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo hahitaji tena kutafutiwa ubaya na wala hahitaji tena kuonana na mtu akiendelea kuendelea kumuongelea kwamba ameshindwa kummanage. Na kumekuwa na ma content creator ambao wamezidi kuanza kumkejeli Chief Goodlive, na hapo kipindi cha nyuma aliweza kuwapiga tafu kidogo kutokana na kwamba uchumi wao ulikuwa hauko sawa, ama vijana kuweza kuwasaidia kuwatoa sehemu fulani na kuwapeleka sehemu nyingine. Lakini pia alikuja kumzungumzia creator ambaye content creator ambaye ni Sabato Peter, amekuwa kwamba ni kijana ambaye ana respect ya kutosha sana tangia wameweza kufahamiana, lakini pia alivyompiga tafu hakuna chochote bwana mdogo ambacho ameweza kuonyesha dharau, lakini kuna ma content kadhaa ambao wanaendelea kuleta dharau. Sasa Chief Goodlive amedai kwamba ataweza kula nao sahani moja, na pia ameweza kutoa onyo kali zaidi kwamba kwa sasa hivi yuko busy sana na mambo yake, pia yupo busy katika kumpromote msanii ambaye anayekuja kusainiwa katika lebo ya Chief Goodlive ambayo ni Billionaire, ni lebo mpya kabisa ambayo imeanzishwa. Lakini pia akatoa ufafanuzi akidai kwamba Pijo hajawahi kumsaini katika lebo ambayo ni lebo yake. Hii ni lebo mpya ambayo anakuja kuitambulisha. Tunasubiri kwamba tarehe 9, leo hii tunazungumza ni tarehe 3, tunasubiri tarehe 9 ya 2026, kwa maana tarehe 9 itakuwa ni hapo kesho kutwa tu, tunaisubiri ili tuweze kupokea mtu mpya katika game la Bongo Flava. Huenda akatuletea kipaji cha kipekee na kipaji cha utofauti ambavyo tofauti na kila siku ambavyo tumekuwa watu wa kudhania. Huenda akawa sio Mtanzania, kwa maana Chief Goodlive kwa sasa hivi ni mtu ambaye anaishi Kenya, lakini ni mtu ambaye ziara zake nyingi sana ama harakati zake nyingi amekuwa akizifanyia Uganda. Hatujajua Uganda kuna issue gani ama kuna kitu gani ambacho ameweza kuwekeza, licha kuwepo kwa maneno mengi wakidai kwamba huyu mshikaji amekuja kumotivate vijana, lakini pia yeye ni mfanyabiashara wa madini. Hatuna uhakika kwa maana hajawahi kutuzilishia hilo. Tuliwahi kuona kitu kimoja ambacho aliweza kukionyesha ni ng'ombe ambazo aliweza kuonyesha mifugo ambayo alikuwa anamiliki, kwa maana ng'ombe tukizungumzia na ng'ombe ambao wameweza kushiba kweli kweli. Huyu jamaa kiukweli huenda anachokiongea au huenda mambo ambayo anayofanya Huenda anazidi kumotivate watu wengine ambao wana pesa hawajajiwekeza kwamba muda haukusubiri, na jamaa yuko mbele sana na muda. Yaani akiona jambo ambalo linahitajika kufanyika analifanya muda huo huo, hahitaji tena kusubiri. Tunaweza tukampongeza yuko kutokana na kwamba kaweza kuonyesha kitu ambacho cha kiutofauti sana. Chief Goodlive, kumbuka kwa sasa hivi ameweza kuweka makao yake Kenya, kwa maana harakati zake sasa hivi anaziendeshea Kenya. Sasa imagine mtu unatoka Tanzania unaenda kukaa Kenya, kiukweli uweze kujimudu katika mahitaji, lakini pia uweze kuafford bili za huko, kwa maana mahitaji ya huko ni makubwa tofauti na nchini Tanzania, kwa maana uchumi pia tunatofautiana na Kenya. Sasa swala kubwa ambalo nilikuja kukujuza hapa ni kuhusiana na Pijo, na tayari jamaa kashatoa taarifa kwamba hayuko naye tena Pijo katika kwenye mkataba. Kama kuna mtu ambaye anaweza kuwekeza awekeze, lakini pia ameweza kuorodhesha vitu ambavyo yeye alikuwa havihitaji katika upande wake, na pia amedai kwamba Pijo yuko mbali sana, amemuhitaji, ameshinda kuja. Mimi nakuacha na hii hapa, usisahau kubonyeza neno limeandikwa subscribe.